Mtoro TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Awalan usikum kama usi nafsi bitaqwallahi azza wa jalla, fa'alaina wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Awali ya yote, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sambamba na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nichukue nafasi hii kuwahusia kama ninavyotoa usia katika nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujitahidini kufanya kila kinachowezekana, lengo na makusudio, utakapotufika umauti utukute katika hali, sifa na mazingira ya kumcha yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumekutana tena katika Ijumaa ya leo katika utaratibu aliotuachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kukutana kuambizana chochote, tukaswali kisha na kutawanyika. Sisi tumekuwa miongoni mwa watu ambao waliopata fursa hii. Kuna watu wengi lakini ni wachache wanaopata fursa hii. Kuna wengi kama sisi saizi wapo kwenye vijiwe vya kahawa. Kuna wengi kama sisi saizi wapo katika maofisi yao na biashara zao. Lakini mimi na wewe tumetambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajatuumba bure, isipokuwa ametuwekea kusudi. Kusudi lenyewe ni la kumwabudu yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutumie fursa hii ya kujitambua, kutumia vyema na kumwabudu vyema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja anasema, idha habbat hawauka faghtanimha fa inna likulli khafikatin sukun, pepo zako zinapovuma zitumie vyema pepo hizo. Kila chenye kuvuma kuna wakati kitatulia. Unapopata fursa itumie vyema nafasi hiyo, itafika wakati hutoipata nafasi hiyo. Ndio maana yake. Tutumie vyema nafasi tuliyoipata kujitambua kwamba tumeumbwa kwa ajili ya ibada, tufanye kweli ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia tutumie nafasi hii kwa muda na kwa hali tulizokuwa nazo mpaka kufika hapa, kumwombea dua mzee wetu aliyetutoka jana, rais mstaafu wa nchi hii Mzee Ali Hassan Mwinyi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsamehe pale alipoteleza na amuweke mahala pema huko anapokwenda. Tumebakiwa na muda mchache kufikia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Zimebaki siku chache mno kwenda katika kusudi kubwa la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kututaka sie sote tukusanyike katika kuiendea ibada tukufu ya Ramadhani. Na anwani ya hutuba ya leo, Ramadhani ambayo imefaradhishwa tokea miaka mingi iliyopita. Watu wanafunga mwezi mosi mpaka mwezi 29 au mwezi 30. Kwa nini tufunge Ramadhani siku 30? Ramadhani inayotujia mbele yetu ambayo tutaifunga kwa mwezi 29 au kwa siku hizo 30. Kwa nini tufunge Ramadhani siku hizo 29? Au kwa nini tuifunge Ramadhani kwa siku hizo zilizokuwa 30? Tuwe pamoja katika hutuba hii kwa muda huu tuliokuwa nao, tuondoke na ujumbe huu ili iwe manufaa kwetu na vizazi vyetu na watu wote wanaotuzunguka. Awali ya yote, wanawachuoni wameitazama saum baada ya kumsikia na kumtazama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ile alipowakusanya maswahaba akawaambia, Inna likulli shay'in babun wa babul ibada as-siyamu, hakika kila kitu kina mlango wake, kwa maana kila kitu kina ufunguo wake, na mlango wa ibada zote tulizoambiwa tuzifanye, tulizokuwa nazo sie, mlango wa ibada zetu zote tunazozifanya, zaka, swala, sadaka, kufanyiana mema, kufanya hiki na kile, kile kilichoitwa ibada. Mtume Muhammad anawaambia wale masahaba, inna likulli shay'in bab, kila kitu kina ufunguo wake, mlango wake. Wa babu ibadati as-siyamu, mlango wa ibada zote ni kufunga, ili uzitawale kama anavyohitaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuzitawala ibada, ili uswali kama anavyohitaji Mwenyezi Mungu uswali, ili utoe ulichokuwa nacho kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyohitaji wewe utoe, ili ufanye kila kitu kinachoitwa ibada, mlango wake ni saumu. Tena Mtume Muhammad hakusema kwamba kila kitu kina mlango wake na mlango wa ibada as-saumu, kasema as-siyamu. Wanaosoma grama ya lugha za Kiarabu wanajua tofauti ikija saumu na tofauti ikija siyam. Siyam kufunga sana. Sisi kama waumini tuwe ni watu wa kufunga mno. Kuna watu kati yetu tunafunga Ramadhani tu siku 30 au 29. Kuna watu hawafungi zile sita kati yetu sisi. Kuna watu hawafungi Jumatatu wala Alhamisi. Kuna watu hawafungi masiku meupe. Kuna watu hawafungi hiki wala kile, wanasubiri Ramadhani. Ramadhani yenyewe ikifika, na sababu pia zinakuwa nyingi, na vidonda vya tumbo, natumia dawa nyingi, dokta akasema nisifunge sana. Inna likulli shay'in babun, kila kitu kina ufunguo wake. Wa babul ibada asiyamu, mlango wa ibada zote unazozijua wewe ni kufunga sana. Unawezaje kumsaidia mwingine kwa ulichonacho kama hauko katika saumu? Ifikie wakati uwe umefunga, kiu kikali kimekupata ama njaa kali imekupata siku mzima, na jua kali tunayoishi nalo hili. Ikifika wakati huo, ikitokea siku anakwambia mtu, toka asubuhi sijakula, toka asubuhi sijapata chochote, kwa kuwa na wewe uliwahi kufunga, utatambua namna gani mtu anakuwa na kiu kikali, namna gani mtu anaposema hana chakula cha kupata na familia yake, unajua njaa inakuwaje, rahisi kumsaidia. Inna likulli shay'in babu, kila kitu kina ufunguo wake. Wa babu ibadati as-siyam, mlango wa ibada zote ni kufunga sana. Wanawachuoni baada ya kumsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiwaambia maswahaba hadithi hii, Abdurrahman bin Ali al-Jauzi mwenye kitabu cha Bustanul Waidhin wa Riyadus Salihin akaweka katika kitabu chake, anasema kwamba as-saumu thalatha, funga zimegawanyika katika makundi makuu matatu. Saumu ruhi, kuna funga ya roho zetu, wa saumu al-aqli, lakini pia kuna funga ya akili zetu, wa saumu aljawarihi, funga ya viungo vyetu. Pamoja na yote lakini pia tutambue anwani ya khutba hii, kwa nini tunaifunga Ramadhani siku 30. Abdurrahman al-Jauzi anasema kwamba funga imegawanyika makundi makuu matatu. Kuna funga inaitwa saumu ruhi, kufunga kiroho. Ifike wakati roho yako iwe imefunga, uiambatanishe na kitu kinachoitwa saumu. Akasema saumu ruhi kasrul amali, kufunga kwa roho ni kuwa na matarajio yaliyokuwa mafupi. Kuwa na matarajio, unaishi mipango mifupi mifupi, ishi ukiwa na mipango mifupi mifupi.
Lakini ukiishi ukiwa na mipango mirefu, roho yako wewe haijafunga. Lazima uwe na mipango mifupi. Maisha unapanga, nijenge nyumba ngapi, ninunue basi ngapi, nifungue biashara ngapi. Wakati unayafikiria yote, unajua muda wowote kuanzia sasa hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atachukua amana yake. Unavyoyapanga hayo, utajiwekea mipaka. Unaweka mipango yako, lakini unatenga muda mzuri sana wa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana yake saumu ruhi. Lazima roho yako iambatane na saumu, mipango iwe mifupi. Akasema pia kuna funga inaitwa saumu la akli, kufunga kwa akili zetu. Tusiwe tu tunaishi, tunaamka kwenye kazi, kwenye mavio yetu, kwenye biashara zetu, lakini pia tujue akili inatakiwa ifunge. Unavyoamka asubuhi, mguu mosi, kwenda kazini, kwenda chuoni, kwenda shuleni, kwenda kwenye biashara, kwenda popote, akili yako iwe imefunga popote katika njia yako. Abdurrahman Al-Jauzi anasema wa saumu al-aqli mukhalafatul hawa, kufunga kwa akili zetu kuwa mbali na matamanio, kuyapinga, kwenda kinyume na matamanio. Nafsi yako inatamani kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwambia hiki usikifanye, akili yako lazima iwe imefunga, iwe ipo katika saumu, iende kinyume na matamanio hayo yaliyokuwa mabaya. Saumu la akli, kufunga kwa akili zetu. Unatoka unakwenda katika ofisi ya watu, umeajiriwa kama muhasibu, akili yako ikifunga, matamanio inakwambia bosi, kiasi hiki hakijui, unaweza ukaiba ukatia kwenye akaunti yako. Akili yako ikifunga itakwenda kinyume na matamanio haya, hutofanya iko kitendo kibaya. Saumu la akli, kufunga kwa akili zetu. Lakini kigawanyo cha tatu cha funga akasema saumu ljawarihi, kufunga viungo. Akasema huwa al-imsaku anil mufattirat, ni kujizuia na vyote vinavyofungua. Na hii ndiyo saumu ambayo tunaifunga siku ile ya Ramadhani au katika mwezi ule wa Ramadhani, mwezi mosi mpaka mwezi 30. Tunajizuia na kula, lakini pia tunajizuia na kunywa mwezi mzima. Tusiishie hapo. Tunapoingia katika kitu kinachoitwa saumu, tufunge kwa makundi yote yaliyokuwa matatu katika Ramadhani. Na tunapokuwa nje ya Ramadhani, muda wote, siku zote, roho zetu ziwe zimefunga kwa kuwa na mipango iliyokuwa mifupi mifupi, lakini pia akili zetu ziwe zimefunga. Anwani ya hutuba ya leo, kwa nini tufunge Ramadhani siku 30? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, inna likulli shay'in bab, kila kitu kina ufunguo au ufunguzi wake. Wa babu la ibadati aswiyamu, na mlango wa ibada zote ni kufunga sana. Kwa hiyo tujilazimu na kufunga, ndio ibada wa kila kitu. Ukiingia ndani kwenye kufunga utakuta mgawanyo wa hizo funga ambazo au mgawanyo ambao utaona unakulinda na kila kitu. Utakuta kuna funga hiyo ya roho itakulinda na mipango yako mirefu, utaweka mipango mifupi yenye tija kati yako. Kuna watu anajiwekea mipango mirefu sana, hana mpango na dunia, hana mpango na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hana mpango na kumjua Mwenyezi Mungu wala kumsoma. Ametuamrisha yapi, anatukataza yapi, anataka tuyafanye yapi katika dunia. Anaamka shule mzuri, anasoma, anakwenda kwenye chuo kizuri, anaweka matarajio nifanye kazi iliyokuwa mzuri, kisha nikimaliza nioe mwanamke mzuri, nijenge nyumba mzuri, nifungue biashara kubwa. Mipango yote anaipanga ni mirefu, hakuweka mpango hata siku moja kwamba natakiwa pia niwe nafanya ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu anakuwa anaishi katika maisha, lakini roho yake haijafunga. Mfundishe roho yako, wafundishe watoto wako, pamoja kwamba unawasomesha sana, umewafungulia biashara, wawe makasrul amali, roho zao zifunge, ziwe na mipango yenye tija inayoambatana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha Wastaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini tunafunga Ramadhani siku 30? Wanawachuoni baada ya kumsoma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakatuandikia katika vitabu, lengo tupate kusoma, tupitie na tupate kufaidika. Pale mtu unapojiita mimi ni Muislamu, unakuwa unajua yale mambo ya Uislamu yanayokuhusu. Wanasema kwamba Ramadhanu rasulun min Allahi, hiyo Ramadhani ambayo itatujia siku chache zijazo, Ramadhani ni mjumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa in akramu sha'na wa sharafu makana wa arafu fadilatahu rajaa ar-rasulu ila sultani madihan li af'alihim. Ramadhani sawasawa na mjumbe, sawasawa kuwe na sehemu kuna mtawala akamtuma mtu kama mjumbe kwa watu fulani. Mjumbe yule aliyekuja akawaambia kwamba mie ni mjumbe, nimekuja kwa maana nimeagizwa na mtawala kiongozi. Mkimpokea vizuri, fa in akramu sha'na, wakikirimu jambo lake, washarafu makana, na wakaitukuza daraja yake, waarafu fadilata, na wakajua ubora na fadhila za huyo mjumbe. Mjumbe huyu baada ya kuwa amepokewa vizuri na nyie, rajaa ila sultani madihan li af'alihi, atarudi kwa yule aliyemwagiza kwenu akiwa anawasifia kwa mambo mazuri mliyomfanyia na kwa vitendo vizuri mtakavyovifanya. Ramadhani ni mjumbe kwetu, anatujia, tumpokee vyema, tumkirimu, ili mradi atakaporudi, atakapoondoka na kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atupelekee sifa zilizokuwa mzuri, kwamba tumempokea vizuri na tumemfanyia mambo yote yaliyokuwa mazuri. Wanawachuoni wanasema neno Ramadhani, Ramadhani imeitwa Ramadhani lishiddati alharri fihi. Kwa sababu gani imeitwa Ramadhani? Kwa sababu na ya uzito wa joto linalopatikana katika kipindi hicho. Watu wanapofunga wanakuwa na joto kubwa katika miili yao, wanakuwa na njaa, lakini pia wanakuwa na kiu kilichokuwa kikali. Wengine wamesema neno Ramadhani limetokana na joto kali, ndio maana Ramadhani ikaitwa Ramadhani. Wengine wakasema hapana, Ramadhani imeitwa Ramadhani kwa sababu neno Ramadhani limetokana na neno ramdhu. Ramdhu maana yake ni kuangamiza, kuyapoteza na kuyayayusha madhambi yote ya waja. Kwa hiyo imeitwa Ramadhan li'annahu yurmidhu dhunuba. Ramadhani imeitwa Ramadhani, inayayusha, inapoteza na inayaangamiza makosa na madhambi yote tuliyoyafanya nje ya Ramadhani. Abdurrahman Jauzi anatuhadithi hivi katika kitabu chake, lakini akafikia kusema, ambako ndio kwenye unwani ya hutuba yetu, hiyo Ramadhani yenye sifa hizo, kwa nini imeletwa tufunge siku hizo 30? Anasema Abdurrahman Jauzi, anasema innal wuqufa ala sirati 30 sana, innal wuqufa ala sirati 30 sana, kwamba tutakapokufa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapotuamsha katika usingizi wetu wa kaburini, kisha watu wote sie Tutasimama ama kupita katika sirat, njia ama daraja ambalo lipo juu ya bonde la Jahannam, kwenye shimo kubwa la moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatandika njia kama daraja, kila mmoja wetu atakuwa hapo kwa ajili ya kupita kwenye daraja hiyo. Wakasema kwamba innal wuqufa ala sirati 30, kusimama katika njia hiyo ya kuvuka bonde hilo la moto ilitakuwa kwa muda wa miaka 30. Faman sama 30 yauma, yeyote atakayefunga siku 30 za mwezi wa Ramadhani, sahula alaihi sira, itakuwa wepesi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfanyia wepesi kwa mwenye kuifunga Ramadhani, kwa maana ya kuifunga Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi kupita katika daraja hilo. Kwa hiyo kwamba tumeletewa Ramadhani tufunge kwa siku hizi 30, kwa sababu tutasimama katika sirat, njia ambayo itakuwa juu ya bonde la moto wa Jahannam kwa muda wa miaka 30. Tukifunga siku 30 hizi za Ramadhani zitatusaidia katika miaka ile 30 kule, hatutopata lile joto, pamoja kwamba tutakuwa juu ya moto huo, lakini pia tutapita kwa wepesi. Mwenyezi Mungu atatufanyia kila wepesi, lakini sharti tufunge Ramadhani siku hizo 30. Inakuwaje kwa wale ambao Ramadhani inafika vidonda vya tumbo vinaamka, siwezi kufunga? Mtu mkubwa mzima wa makamu kufunga siku 30 inakuwa shida, hawezi kuacha juisi wala hawezi kuacha wali wake na samaki kwa muda wa siku 30. Kwambia siwezi kufunga na vidonda vya tumbo hiki na kile. Siku hiyo kwenye daraja hilo kwa mtu kama huyu, kwa mujibu wa Imamu Al-Jauzi, atakuwa na shida kubwa katika kupita sehemu hiyo. Tumuheshimu na tumkirimu mjumbe. Mjumbe mwenyewe ni Ramadhani, kwa kufunga siku zote 30 kama atakavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuzifunge siku zote zikiwa 30 ama zikiwa 29 kwa mujibu wa mwezi. Tuzifunge ipasavyo ili ije kuwa wepesi kwetu tutakapokuwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani tunahimizana tufunge ipasavyo? Ili ije kuwa msaada kwetu kesho. Innal wuqufa ala sirati 30 sana. Tutambue kisimamo katika sirata hiyo itakuwa kwa muda wa miaka 30, na atakayefunga Ramadhani siku 30 zitakuja kumsaidia katika miaka 30. Tuimezane kufunga Ramadhani, tuifunge Ramadhani kama vile atakavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huku tukiwa tunamsikiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema inna likulli shay'in bab wa babu al-ibadati as-siyam, hakika kila kitu kina ufunguo wake. Ufunguzi wa ibada zote hizi ni kufunga sana. Tufunge sana, tuifunge vizuri Ramadhani inayotujia, tupate fadhila mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja na yote tukumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha kumswalia mtume wake Muhammad pale alipotuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda anil arba'atil kiram khususan amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa Umar bin al-Khattab wa Uthman bin Affan wa Ali bin Abi Talib. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimis.
Hii ni Mtoro TV.